Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Paula. Kajala bwana pamoja na Paula, watu wanasema ni wamepotea sana. Au ndo ile ambayo HARMONIZE aliweza kuisema kuwa bwana yeye ndo trend setter. Ni mtu ambaye anatengeneza trending, kwamba bila yeye kuongelewa kwenye issue yoyote ile, hiyo issue haiwezi kwenda mjini. Kwamba bwana HARMONIZE bila kutajwa jina lake au bila kuhusishwa kwenye kitu fulani, hicho kitu hakiwezi kwenda mjini. So wakadai kuwa hata kina Kajala Masanja pamoja na Paula Suni watapotea endapo wasipokuwa wanataja jina lake. Unaona bwana, kwa sababu mwanzo HARMONIZE aliweza kusema kwamba wamebaki on top, wamebaki kuzungumziwa ni kwa sababu kwenye ile reality show yao kwenye kila episode walikuwa wakimtaja sana HARMONIZE. So HARMONIZE akasema yeye ndo trend setter, ameshaachana na watu lakini kutwa hawataki kuacha kumzungumzia. Unaona bwana, so sasa hivi ni kweli wameshaacha kumzungumzia na sijui kama bado anaendelea na ile reality show yao au la, kwa sababu nikipita hapa kwenye akaunti ya Kajala Masanja nikipita hapa kwenye akaunti ya Kajala Masanja zimepita pita siku kidogo, reality show ile haiposti. Unaona bwana, reality show haiposti. Kwa maana yake kuna uwezekano kuwa labda reality show wameshamaliza, sasa hivi ni mambo mengine yanaendelea. Unaona bwana, hivi reality show yake inaisha kweli? Kwa sababu reality show si ndo anasema maisha halisi ya mtu ambaye anaishi nyumbani na nini. So maana yake kuisha si mpaka mtu afe. Haya bwana, labda kama ingelikuwa ya kwao, labda kwa vile labda ilikuwa ni kwenye TV ya mtu, labda mkataba umeisha, wanaendelea na maisha mengine, lakini sasa hivi ni hawaposti kabisa kuhusiana na reality show. Unaona bwana, so hapa kuna picha yao Paula pamoja na mama yake. Huyu akaja akasema kwamba hivi hawa mashoga zangu wapo kweli? Maana wamepoza au ndo hawataki drama maana Huyu akaja akasema kwamba hana mapya, wamuache Faima na Vanny Boy. Anasema wale maisha, maana kule waliko ni mkono wa bilika. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe uko dunia ya wapi? Huyo Faima ni nani? Na ana haja gani naye? Akaja akasema kwamba mwenyewe hana hata mvuto, hana, kwamba mwenyewe hata mvuto hana. Kando na kujichubua Red Bull Pipilo. Jamani. So huyu hapa anasema Faima hana mvuto kando na kujichubua. Red Bull Pipilo, hili ni jina ambalo Paula alimuita Rayvanny. Huyu akaja akasema kwamba wawaache bwana, kwa sababu kwamba wapole wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sina hiyo kasumba mami, najiamini sana, siwezi kujichubua. Okay, so hapa amesema kwamba pole mwenyewe, naona pia unajichubua. Huyu akaja akasema sina hiyo kasumba mai wangu na siwezi kujichubua. Kwa sababu kwamba Marioo kawatuliza, hataki papara. Na by the way, Marioo aliwahi kusema kuwa bwana yeye akiwa na mwanamke anataka mwanamke wake afate zile misingi ambazo Marioo atakuwa anamuelekeza. So inawezekana misingi zenyewe ndo hizo kwamba bwana wasiwe ni watu sana wa kutajwa tajwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wasiwe ni watu sana wa kuzungumziwa zungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wawe ni watu fulani hivi cool, wawe ni watu fulani hivi simple, watu fulani hivi ambao hawana mambo mengi, najua zile. So yeah, huenda wakamsikiliza Marioo na wakaamua kufuata kile ambacho Marioo anakihitaji. So ndio maana wamekuwa hivyo ambavyo walivyo leo, wapole, wastaarabu, watulivu, ambao hawataki sana mambo ya mitandao ya kijamii. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu waacheni jamani, mbona binadamu hamkosagi cha kuongea, wameamua kukaa kimya, wamechoka mapropaganda yenu na maskendo yenu ya kuwasingizia. Okay. So hapa ya anasema hivyo kwamba bwana binadamu siku zote hawakosagi la kusema. Wakiamua kukaa kimya watazungumziwa tu, wakiamua kuzungumza watazungumziwa tu. Kwa hiyo ni taflani. Huyu akaja akasema pia kwamba yani hawaongeagi kabisa siku hizi.
Yakaja akasema kwamba ila wazuri mashallah, kwa sababu kwamba kwa kweli jamani, hebu tu jikumbushie hawa wako wapi jamani. Yakaja akasema tumuulize mwenye mashoga zake Juma Lokole. Kwamba bwana Juma Lokole ndo aulizwe kuwa bwana watu wako wapi. Inawezekana yeye ndo akawa anajua. By the way, juzi hapa niweza kukuletea Juma Lokole alikuwa pale kwa Kajala nadhani. Alafu Kajala akawa amewaandalia msosi fulani hivi wa makaranga sijui manini. So Juma Lokole akawa anasema jamani, chakula gani hiki Kajala Masanja ameamua kutupikia. Yakaja akasema wamechunda kama uji wa mgonjwa. Yakaja akasema we naye wameelimika sasa hivi, maisha yanabadilika dada. Naona bwana. So hapa anasema sio kwamba wamechunda bali ni wameelimika. Unaona haina haja tena na yale mambo ya maskendo skendo. Ina haja tena kuendelea na maskendo skendo. Kwa wameamua kutulia na maisha yao. Unaona bwana, kuliko kila siku kukaa wanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Yakaja akasema pia kwamba waelimike wapi? Anasema wanalinda ugali walionao sasa hivi, subiri ugali uzingue uone kazi kazi. Yakaja akasema pia kwamba hawakushindi wewe mtu mzima kisoda. Yakaja akasema yani bado hamjasema. Yakaja akasema pia kwamba da, hawa watu wameshapotea sana baada ya Konde kuwapotezea. Yakaja akasema yani mpaka nimeenda kuangalia picha zako sasa, mbona na wewe ndo unaonekana ni mdangaji kabisa ambaye huna bikra hata ya pua. Kweli nyani haoni kundule. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, hawa watu wamepotea mpaka huruma. Yakaja akasema wapo makwao, ulienda ukawakosa. Haya bwana.